Cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 nasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Binti kijana, unaongozwa na wazo gani? Mimi hapa ninayejiita nimeokoka, unayejiita umeokoka, uliyechagua maisha ya kumcha Mungu, unayetafuta kuishi maisha ya kumcha Mungu, unaongozwa na wazo gani? Usikubali kuwa binti kijana ambaye utakuwapo kanisani lakini bado mambo mengi maovu ndo ambayo yanakuwa kipaumbele chako sana. Hapana. Ongozwa na wazo la ibada. Wazo la ibada litatuhamasisha sana sisi kufanya vizuri, litatuhamasisha sana sisi kutafuta kufikiri vizuri, litatuhamasisha sana sisi kuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri, litatuhamasisha sisi kufanya vizuri. Wazo la ibada halijatuhamasishi sisi kuwa wabaya wa mioyo. Hapana. Kijana yoyote, binti yoyote, mtu yoyote unayetamani kuishi maisha ya kumcha Mungu, ambaye unapambana kuishi maisha ya kumcha Mungu, hebu tuongozwe na wazo la ibada. Tusiongozwe na mawazo mengine yoyote nje na wazo la ibada. Wazo la ibada liwe na nguvu sana kuliko mawazo mengine yoyote ambayo leo hii utaona yana maana sana. Usikubali kwa binti leo hii ukawa sababu ya kuwaumiza wengine, ukawa ni binti ambaye unaona ni kawaida sana kutoka hata na mme wa mtu kwa sababu pengine unatafuta tu hela ya kusukia nywele. Hapana. Hebu ongozwa na wazo la ibada. Ibada hazipo kwa ajili ya kwa ajili ya kumuumiza mtu. Ibada haipo kwa ajili ya kuhamasisha mwingine kuumia. Ibada ipo kwa ajili ya kuhamasisha ili wewe uwe sababu ya wengine kujisikia vizuri. Je, binti kijana, unaongozwa na wazo gani? Mimi nipo hapa kukuambia kwamba ongozwa na wazo la ibada. Ukishaongozwa na wazo la ibada, itakuwa ni vigumu sana, vigumu sana. Yaani itakuwa ni vigumu sana kujikuta upo kanisani lakini bado una mambo mengi machafu. Itakuwa ni vigumu kwa sababu ibada ipo kwa ajili ya kutufanya tuishi katika mstari, kuishi maisha ambayo yatakuwa hayana majuto.
Hekima ya Mungu nikawa napoteza muda, ningekuwa nafanya mambo mengine.
Ndio kazi ya ibada. Kazi ya ibada ni kutufanya tuishi maisha ambayo yatakuwa hayana majuto yoyote.
Ni kweli vijana wengine kama mimi wameamini majibu ya maisha yao
Lakini pale ambapo tutasema kwamba ibada hazina maana yoyote, tukasema kwamba vichwa vyetu sisi hivyo hivyo, kwani kuna shida gani? Hapana.
watapata kwenye mali, pesa na utajiri.
Mimi huwa inaniuma sana sana, sio kidogo, pale ambapo unakuta huko binti kanisani lakini bado una mambo mengi machafu.
Wameamini majibu ya maisha yao yatapata kwenye kuoa, kwenye mke mzuri, nyumba nzuri, gari zuri, au kumiliki kiwango fulani cha mali.
Upo kijana kanisani lakini bado una binti umo umo kanisani na mnazini, na huoni shida yoyote. Unasema kwani shida iko wapi? Hawajaniona, kwani wameniona? Kwani shida iko wapi?
Lakini mimi nimechagua kutoa mwili wangu kwa dhabihu, kukaa mbele zako na kusikiliza hekima, kwa kuwa najua upo hata kwa mimi halisi.
Mimi nakwambia hapana, iko shida. Ongozwa na wazo la ibada. Ukiongozwa na wazo la ibada, yani haitakuwa vyepesi wewe kufanya dhambi. Haitakuwa rahisi. Yani usirahisishe sana, usirahisishe sana, yani kuona kwamba kwani hata nikikosea kuna shida gani?
Nami najua mimi halisi yana thamani kuliko majumba, magari, pesa, mke mzuri au chochote cha maisha haya.
Tumesoma kitabu cha Injinia Arnold Abri Mwinuka, mwanafunzi katika njia za Mungu. Katika ushauri ambao alitoa alisema kwamba usikubali kuwa kijana ambaye leo hii utaona kukosea ni kawaida.
Naam, zaidi ya hayo, yule mimi halisi anao tisho, tena anaheshimika na kuogopwa kuliko kwenye vitu vili navyo ni vizuri.
Yaani ukaona kwamba mbona hata nikikosea si nitatubu tu. Mimi nakwambia hapana. Yaani hapana, mtu wa Mungu, hapana. Gharama ya kutubu ni kubwa. Huku kutubu kwingine ambako tunasema tunatubu sio kutubu. Yaani huku ambako unakuta leo hii unasema kwamba nimetubu, lakini after 2 days, yani sio nyingi, yani baada ya siku 2 umesharudia kwenye kile kitu kibaya ambacho ulikuwa unakifanya.
Kwako hakuna chochote nilichopoteza, hata nikikaa muda mwingi mbele zako sioni kama napoteza chochote, isipokuwa naiona hekima yangu ya kwamba ni hatima iliyojaa neema ya Mungu, iliyojaa kukua katika wewe Kristo, kuongezeka katika hekima na nguvu zako wewe Yesu.
Hapana. Kutubu ni kuacha na kugeuka kwenye yale mabaya yote ambayo ulikuwa unayafanya. Mimi hapa ninakwambia kwamba binti, kijana, unaongozwa na wazo gani? Ni wazo gani ambalo wewe linakutesa kichwani? Usikubali kuwepo kanisani ukawa unaongozwa na wazo la zinaa. Usikubali kuwepo kanisani ukawa unaongozwa na wazo la tamaa zinakupeleka spidi. Basi ukiwa kanisani ukiona tamaa inakupeleka spidi, hebu hangaika na kuishinda hiyo tamaa. Usiseme kwani kuna shida gani, si ni ujana tu. Hapana, usikubali kuwa ni binti kijana ambaye leo hii unaona kufanya vibaya ni kawaida. Hapana, mtu wa Mungu, mimi nakwambia unaongozwa na wazo gani?
Unaongozwa na wazo gani? Naumu anasema kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Wewe kwenye akili yako, kwenye vipaumbele vyako, ukiwa kama mtu unayemcha Mungu, umechagua kwamba mimi nitakuwa ni wa Mungu. Umechagua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, maisha ya kutenda mema. Hebu tunaomba uyaishi hayo. Tunaomba uyaishi hayo. Binafsi ni dua yangu sana kwa Mungu, ni maombi yangu sana kwa Mungu kwamba Mungu, ninaomba nisaidie. Ni kweli niliharibu sana, nilifanya mabaya mengi sana. Na mabaya yangu mimi ya Mungu, kwamba Mungu, ninaomba nisaidie sana. Ni kweli niliharibu sana. Mwenye kazi ya kuhakikisha leo hii yale mabaya yanafutwa ni maisha yangu ambayo nitakuwa naishi kwa sasa. Hakuna mtu ambaye atayafuta yale mabaya ambayo nilikuwa nayafanya nje na mimi, ambapo nitakuwa nimeamua kubadilika kwa namna nilivyoamua kubadilika, wewe utakavyoamua kubadilika. Yaani unasema kwamba Mungu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mwenye kazi ya kufuta lile jina ni wewe. Hakuna mtu mwingine mwenye kufuta lile jina, ni wewe tu ambaye una kazi ya kufuta lile jina. Hivyo tu binti kijana, unaongozwa na wazo gani? Angaika ni angaike kuongozwa na wazo la ibada, kwa sababu ukiongozwa na wazo la ibada hakuna kingine ambacho kitakuwa na nguvu nje na ibada. Hivyo tu ni kusii ya kwamba tutafute nitafute kuongozwa na wazo la ibada. Ukishaongozwa na wazo la ibada haitakuwa vyepesi wewe kurahisisha kukosea. Itakuwa ni unatafuta ninatafuta sana kuishi maisha ambayo nitakuwa sababu ya wengine, basi kuona iko maana ya kuabudu kwako, kuona iko maana ya kuabudu kwangu. Isiwe tu ni maisha ambayo basi itakuwa naishi yani inakuwa ni vita kali, yani haieleweki mimi ni wa kundi gani, yani hata kundi, yani sieleweki. Lakini yote katika yote nipo tu nakwambia kwamba mtu wa Mungu, kijana yoyote, binti yoyote, tuhangaike kuongozwa na wazo la ibada. Kama hapa Naumu anasema kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Tuwaze sana juu ya maisha ya mlengo tulioamua kuchagua. Tusihangaike na maisha ambayo sio ya mlengo wetu. Amen. Amen.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.
Kumbe ni sifa fulani, mtu fulani simple looking but tough in working.